Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika kongamano la wahandisi wanawake TAWECE la mwaka huu litakalofanyika Julai 29 mwaka 2022 katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, katibu wa taasisi ya wahandisi kitengo cha wanawake Esther Christopher ameyasema haya.
Kwa upande wa hatua tulizopiga, mwanzoni tulipokuwa tumeanza, kwanza ilianza na uhudhuriaji mchache sana wa wahandisi wanawake. Tulianza kongamano la kwanza lilikuwa na wahudhuriaji wasiozidi 200, lakini mpaka sasa tuna uwezo wa kuwakusanya wanafunzi 1000. Kwa kwetu hiyo ni hatua kubwa sana, na mara nyingi wamekuwa wakirejesha mrejesho kwamba linawajengea uwezo kulingana na mada ambazo zinawasilishwa. Na mwanzoni tulipokuwa tunafanya kulikuwa hakuna hii miradi, lakini mwamko umekuwa mkubwa mpaka sasa. Kwa shule ambazo tumezialika, mara nyingine tulikuwa tunakosa, lakini sasa hizi tunafanya kuchuja. Tumeona ile kwamba hiyo fursa wameiona kwamba ni kitu ambacho wanahitaji kuhudhuria na kujifunza. Lakini pia vile vile mchango ni kwamba pamoja na kwamba tumekuwa tukiwakusanya hawa wahandisi wahitimu, wamekuwa wakipata marole model kutokana na kongamano hili, na wengine wamepata kuunganishwa makazini ambako wanafanya kazi. Lakini mwanzoni ilikuwa mtu akimaliza anajificha tu huko, hajui wapi aanzie. Kwa hii imekuwa ni platform ya kuwakusanya na kuwaonyesha fursa na kuwapa connection kwamba wapi anaweza akaanzia. Kwa hizo ni baadhi ya achievement tulizozifikia.
Na upande wa maendeleo, ni kama wahandisi, kwa namna gani mmekuwa mkichangamkia fursa mbalimbali zinazotolewa na serikali kupitia miradi mbalimbali?
Kupitia okay, kama wahandisi, uhandisi ni taaluma. Ukisema kwenye miradi maana yake tunaenda kwenye, watu wanachanganya ukandarasi na uhandisi. Mhandisi anaweza akajiajiri akafanya kazi za kihandisi, lakini pia mhandisi anaweza akaajiriwa kwenda kwenye sekta mbalimbali za kiserikali zilizopo. Kwa hiyo wahandisi wengi wamechangia kwenye maendeleo, kwa sababu mpaka sasa tuna wahandisi ambao ni wako kwenye bodi za juu kwenye taasisi ambazo zinafanya kazi za kihandisi, lakini pia tuna wahandisi ambao wamejiajiri kwenye makampuni yao ambayo moja kwa moja inachangia kwenye maendeleo ya nchi. As long as wewe ni mwanamke mhandisi, basi unaangukia chini ya wahandisi wanawake. Lakini mpaka sasa kama tuna uwezo wa kuwakusanya wahandisi 1000, hivyo tunasema kwamba tunaweza kusema tuna wahandisi ambao wamejiunga na taasisi ambao ni 1000, kwa sababu wanaendelea kujisajili kila inapoitwa leo. Kila mkutano tunakuwa na meza ya usajili, na hii inatokea ni kwamba huko mwanzoni ilikuwa ngumu kuwakusanya. Tunashukuru saizi mitandao ya kijamii tuna magrupu ya WhatsApp, kwa huyu akimwambia mwenzake anajua huyu kuna hiki kuna hiki, wanazidi kuongezeka. Tumealika wenzetu kutoka Kenya, tumealika wenzetu kutoka Zambia na tumealika wenzetu kutoka Uganda. Hivyo tulivyoona kwamba sisi tumepiga hatua, na of course tumekuwa ni kitengo cha mfano sana sana kwa Afrika Mashariki. Wengi wamekuwa wakishangaa, nyie mmewezaje, nyie mnafanyaje? Hivyo nao wamekuwa na hamasa kuja kujifunza kwamba wenzetu mpaka mmefikia hatua ya kuwakusanya wahandisi 1000, mmetumia kigezo gani? Hivyo ni kwamba tunajenga ushirikiano na sio kwa Afrika Mashariki tu, lakini pia kimataifa. Tunawasiliana na wenzetu wengi ambao wako kwenye vitengo vya wanawake, na pia tunapenda pia kujifunza na wao pia wanatualika. Hivyo huo mkakati upo kwa kushirikiana kwa milango yote ambayo imefunguliwa, na sisi tunapenda tufike huko na tujumuike pamoja.
Mimi naitwa Henry Mapesa.
Kushirikishwana changamoto ambazo zipo na jinsi gani tuna uwezo wa kuzikabili. Kwa hiyo njia mojawapo ambayo tunaitumia ni pamoja na haya makongamano. Kwa upande wa changamoto ya kuandaa haya makongamano ni kwamba wahandisi kila mtu yuko busy, kila mtu yuko busy, na ni unakuta kamati ya maandalizi inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tunakutana nayo kwenye maandalizi. Lakini kiujumla wanawake wahandisi, changamoto kubwa ambazo tunakutana nazo especially kwenye maeneo yetu ya kazi ni miundombinu. Na sio kingine, ni miundombinu ile ya kusema kwamba kazi zetu nyingi ni za field.
Sasa unakuta kwamba na changamoto nyingi ambazo tunazipokea kama taasisi labda ni kwamba mhandisi mwanamke amepata ujauzito lakini anatakiwa aende site, kunakuta mazingira ni magumu kwake, ambapo wengine kama waajiri anaona kama anapoteza nguvu kazi. Kwa ni changamoto kubwa ambayo imejitokeza, lakini pia usipokuwa mjamzito tunajua kwamba site zetu nyingi hazina mazingira mazuri tuseme ya kumstiri mwanamke, na kwa sababu ya uchache wao anajikuta kwamba yuko peke yake kati ya kundi kubwa, then yale mazingira kwake yanakuwa magumu. Kwa changamoto ambayo imeripotiwa moja kwa moja mpaka sasa ni ya kimazingira au miundombinu ya utendaji kazi kwa wahandisi wanawake.
Kwa kifupi, Taasisi ya Wahandisi Tanzania kama ambavyo alikwisha kuzungumza mzungumzaji wa kwanza kwamba ni taasisi ambayo kwa ujumla wake inasajili wahandisi wote wa kada zote mbalimbali, wanaume na wanawake. Kwa maana hiyo, kwa mkutano kama huu na kwa industry kwa ujumla ya wahandisi, taasisi ya wahandisi inatoa kipaumbele zaidi kwa wahandisi wanawake kwa sababu tunajua tuna uchache wa wahandisi wa wanawake ukilinganisha na idadi ya wahandisi wanaume. Kwa hiyo tunatoa kipaumbele sana kwa makongamano kama haya, na taasisi ya wahandisi inashirikiana bega kwa bega na kitengo hiki, japokuwa ni kitengo ambacho kipo chini ya Taasisi ya Wahandisi Tanzania, na lengo tu kupata ushiriki mkubwa wa wahandisi wanawake kwenye miradi ya maendeleo na miradi mbalimbali inayofanyika. Lengo ni yule mhandisi mwanamke aweze kupata fursa sawa sawa na fursa ambazo wanaume wanazipata, kwa sababu tunajua kwamba wahandisi wanawake katika miradi mingi ambao wamepewa wanaifanya, wamefanya kwa weledi wa kiwango cha juu sana. Tunafahamu kuna mradi huu wa daraja la Selander jipya, kuna msimamizi mmoja wa mradi, project manager, ni mhandisi mwanamke ambaye ametekeleza majukumu yake kwa kiwango kikubwa sana, ambaye nafikiri tunafahamu jina yake, anaitwa Lulu Dunia. Amekuwa ni mhandisi wa mfano, lakini kuna miradi mingi ya mkongo wa taifa na miradi mingine ambayo imetekelezwa na wahandisi wanawake. Sasa tukikaa na hizi taarifa nazo kwenye makabrasha, wengine hawataweza kujua kwamba kumbe hii miradi mikubwa inatekelezwa na wahandisi wanawake. Kwa hivyo hizi ni mikutano kama hii ni majukwaa ya kutaka kuzungumza kwamba kama ambavyo mhandisi mwanaume anafanya kazi zake kwa weledi, lakini vivyo hivyo mhandisi mwanamke anafanya miradi yake kwa weledi. Lakini vivyo sasa hii iwe chachu kwa wale wanafunzi ambao wako katika ngazi za chini, basi wasome masomo ya sayansi, wana uwezo wa kufanya vizuri kama wenzao walio mbele wanavyofanya.